Na mume pamoja na mke. Leo hii ni dabi ya Kariakoo, Young African pamoja na Simba. Tunataka kufahamu ni nani ambaye atapigwa kati ya Simba na Yanga, mke pamoja na mume. Mimi naingia kati hapa kama refari kuamua ugomvi. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Fresh kama kawa.
Fresh kama kawa.
Eh bana, tunaona leo mmeingia kitofauti kabisa. Pengine inaashiria nini kwenye pambano la leo?
Mimi namchakaza huyu leo. Ndio maana nimekuja kikazikazi ili nimchakaze.
Au sio?
Eh.
Wanasema Yanga ni timu Mandonga, alafu Simba ni timu Kaoneka, na Mandonga alichezea mwanangu.
Ndio ataona leo mimi simwachi huyu. Mimi simwachi huyu.
Kaoneka anatisha.
Kwa hiyo leo timu Kaoneka, timu Mandonga.
Na yeye mimi timu Kaoneka.
Nakwambiaje? Nakwambiaje mimi mtu kazi, wote chezea leo. Na alikushauri utakoma.
Sana, wewe unaongea sana afu hujui ngumi.
Alikushauri mimi ndio mume mtu kazi. Alikushawishi upigane na mimi, atakutafutia na jeneza. Uje na jeneza hapa leo.
Acha ngumi baba, nenda kaigize filamu.
Hebu niachie kwanza, niachie kwanza. Niachie.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe unazungumziaje mechi ya leo kwanza?
Mechi leo ni ushindi tu. Kuna Mayele pale Fiston, kuna Aziz Ki, kuna Faisal, kuna Morrison. Tunapiga mtu goli. Huko nyuma unamkuta Bangala, unamkuta pale Juma Shabani. Kwa nini mtu asing'oke? Lazima mtu ang'oke.
Pengine kitu gani ambacho kinajifanya mjiamini sana mashabiki wa Young African leo?
Sisi hatunaga kelele sana. Watu wamekuja kupiga mtu goli zake moja au mbili, alafu tunaondoka namna hii mzee.
Mama, leo mmesajili sana, tunaona mmesajili msimu huu wachezaji wengi sana. Mchezaji gani ambaye anakupa imani ya kutamba siku ya leo?
Ah, aisee mimi ukwa ule na yeye hatari. Yaani mimi nakwambiaje leo watake wasitake wanachezea goli mbili. Ngao inarudi kwetu kama kawaida. Yaani najiamini, sina pressure wala sina papara. Najiamini leo nashinda.
Wanakufa goli mbili, lakini tunakumbuka msimu uliopita hii ngao aliichukua mikononi mwenu, haiwatishi?
Timu yetu ilikuwa haiko vizuri mwaka jana, tofauti na sasa hivi tumefanya usajili mzuri, washambuliaji wengi, yani tuna mpira wa kasi. Kwa hiyo najiamini napata matokeo mazuri leo.
Young African kuna kina Lomalisa, akina Morrison, hawakutishi akina Mayele ambao wameshazoea kufanya kutetema mara kwa mara kwa kucheza na Simba.
Yaani ukinizungumzia Mayele, Mayele nishacheza naye karibia mechi ngapi? Hajafanya lolote, anakuja kufunga mtu mwingine. Huyo Morrison ndo chizi kabisa, hawezi kufanya lolote, atakaa sana bench pale.
Wachezaji gani wa Simba ambao mnawahofia hii leo kutokana na ubora wao?
Mzungu. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, Simba. Mzungu. Mimi ndo namhofia labda mzungu.
Kwa nini mzungu?
Si ndio wamechagua wenyewe kupika kababu, kachori, bagia, wametuletea hapa sisi. Sisi leo tunapiga mtu, tuna mashuti ya mbali ya Faisali. Ah, Yanga tam tunashinda leo.
Mke wa mume, wewe unamwonaje mzungu?
Yaani mzungu leo anatia goli moja. Kwanza angalia nilivyopendeza, cheki uzi huo. Muona uzi?
Mpya kabisa wa Mbet.
Uzi umeona? Hatari, yaani nimependeza.
Bwana mniachie bwana huyu bwana.
Ha.
Bwana.
Mtazamaji wa Active Media, kama ambavyo unaona pia mume pamoja na mke, hivi ndivyo ambavyo wameingia hii leo kunako uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kuweza kushuhudia dabi ya Kariakoo, Young African pamoja na Simba ambao leo hii wamejitupa uwanjani.